Sawa. Kapteni, umeona usajili ambao wanaufanya Simba, tumeona wameanza kufanya usajili mapema, kuna wachezaji ambao wanahusishwa naye. Juzi tumeona wamecheza mechi na Pamba, lakini Kelvin Nashon Naftali hajacheza. Kwa tetesi zilizopo ni kwamba wameshamalizana naye. Lakini pia unaona usajili ambao alifanya dirisha dogo ni kama umeclick moja kwa moja, tofauti na usajili wenu ambavyo umefanyika. Simba wanaendelea kujipanga taratibu, pengine kuhakikisha msimu huu wanachukua ubingwa na msimu ujao wanaanza vizuri, pengine kwa kuendelea kutafuta ubingwa.
Mimi nikuhakikishie tu kwamba miongoni mwa timu ambazo ni mbovu na utakuja kuniambia mwisho wa ligi ni pamoja na Simba. Simba ni mpinzani wetu, lakini sio mpinzani ambaye yuko imara. Ni mpinzani wa kawaida sana. Kama umeshindwa kumdhibiti Dar es Salaam Young Africans, kama umeshindwa kumpita Dar es Salaam Young Africans, ili uonyeshe kwamba wewe ni mpinzani bora na uko serious kwenye ubingwa, na tumekutana katika season hii, umejipanga kutaka kukataa unyonge, unakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans, unakuwa na kiwango kizuri, good performance, lakini unashindwa kupata matokeo. Unakutana na Yanga ambayo kiwango kimeshuka kidogo kwenye mchezo dhidi yako na mimi, umeshindwa kupata matokeo. Umepata time ya kutosha ya kujiandaa, lakini unakwenda kucheza mchezo dhidi ya Pamba Jiji, unashindwa kupata matokeo. Wakati Dar es Salaam Young Africans ikiwa inacheza back to back, wewe umepata time ya kutosha, unakwenda kucheza umekosa matokeo. Basi wewe sio mpinzani imara. Uko Sio mpinzani imara, ni mpinzani wa kawaida sana.
Sio mpinzani imara.
Mimi nimesema Simba afanye maboresho, afanye maandalizi kwa ajili ya msimu ujao, lakini kwa msimu huu watatusamehe kidogo. Tumewekeza sana, tumewekeza fedha nyingi, kwa hiyo tuko tayari kupambana na nguvu kubwa wanayotumia kwenye engo ya marefa. Tuko tayari kupambana kwenye nguvu kubwa kina Mnandi wanayotumia kwenye ushirikina. Tutapambana nao kwenye kila engo, tutawadhibiti sana. Ni watoto wadogo sana. 35 nimezaliwa, yeye 36. Mtoto mdogo nimemwachia ziwa.
Wewe umetangulia kuliona
Nimetangulia kuliona jiwa, nimenyonya ziwa la mama, nimemaliza, nimemwachia mdogo wangu. Kwa hiyo ni mtoto mdogo, na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye historia nimemfunga mara 6, 7 ametoa sare, michezo 7 ameshindwa kupata matokeo. Katika mchezo wa sare sherehe ilikuwa ni kubwa, mbuzi, ng'ombe na kila aina ya mfugo vimechinjwa, wamesherehekea. Na haya ndio madhara ambayo wamekwenda kuyaleta mpaka kwa TRA. TRA amekuja kushangilia sare. Yes, mifugo mingi wamechinja pale Arusha, sio umeelewa? Na timu zingine kama Mtibwa. Yes, watu wadau wengi wa Mtibwa Sugar wamekula miwa maeneo ya Morogoro pale. Unaweza kuona ni sherehe kiasi gani ya sare.
Umeona, lakini usajili wa tajiri wa Elie Mpanzu.
Lazima waambie ukweli, Elie Mpanzu tayari alikuwa akishasajiliwa na Simba muda mrefu sana. Ile ilikuwa ni mind game kwa lengo la kumrudisha mwekezaji kwenye eneo lake husika, ili aonekane mwekezaji sasa amerudi na amefanya kitu kwa kutengeneza imani na kwa wanachama ambao walikuja kujazwa sumu na wapuuzi fulani hivi ambao hawana adabu kwenye nchi yetu hii. Kwa mimi naamini walichokifanya ni kuhakikisha wanaitengeneza heshima ya tajiri kumrudisha kwenye eneo la mashabiki, eneo la wanachama, ili waone kwamba sasa tajiri amerudi. Tajiri ni kweli alikuwa amekaa pembeni, lakini Elie Mpanzu imetumika kama sehemu ya kumrudisha, kwa sababu Elie Mpanzu alikuwa tayari kashasajiliwa muda mrefu. Wewe ni shahidi, Elie Mpanzu kasajiliwa muda mrefu sana. Alithibitisha mwenyekiti juzi tu hapo mwanzo wa msimu, alithibitisha mwenyekiti kwamba Elie Mpanzu Kibisawala ni wa kwetu na ana miaka miwili tayari kasaini. Kwa hiyo mchezaji kama miaka miwili hajamaliza unamuongeza miwili mingine tena. Umewahi kuona?
Sasa mbona walikuwa wanasema ana mapenzi na Yanga? Kwa hiyo walikuwa mnajua kama ana mkataba wa miaka miwili na Simba.
Kwanza lazima ufahamu hichi kitu ninachokuambia. Elie Mpanzu ana mawasiliano makubwa sana na Ali Kamwe, lakini licha ya Ali Kamwe, Elie Mpanzu ana mawasiliano makubwa na Hans Rafael. Hao ndio watu pekee ambao wamesababisha dili la Elie Mpanzu kuwa dili. Yes, kuwa anapata kupata dili. Elie Mpanzu alikuwa anaondoka Simba, lakini baada ya Ali kuwa anapaza sauti kwamba Elie Mpanzu Kibisawala anakuja Yanga, anafanya hivi, anafanya hivi. Lakini pia vile vile Hans Rafael naye kwenda kuchagiza kwamba huyu ana mapenzi makubwa sana na Yanga. Huu ni mpango wa Elie Mpanzu aliofanya. Elie Mpanzu aliona Ali anaweza akamsaidia, lakini Hans anaweza akamsaidia. Akawapa dili, wakafanya kazi yao, na kweli Simba wakaingia mezani na Elie Mpanzu wakamwongeza mkataba, lakini sio kwa kipindi hichi, toka kipindi kile walikuwa tayari wameshamuongeza mkataba, si umeelewa? Kwa hiyo dili likawa fresh. Kwa hiyo Ali Kamwe ameokota sana pesa pale, amepata dili la kutosha, na sio yeye tu, mpaka Hans Rafael amekula fedha nyingi sana kutoka kwa Elie Mpanzu.
Lakini Mpanzu ni mchezaji mzuri ambaye akija Young Africans anaanza.
Kwa kuanza hapo sio kweli, lakini ni mchezaji ambaye kwa kiwango chake anawafaa Simba. Na ndio maana anaendelea kupambana, anaendelea kujitutumua kama wanavyojitutumua wengine na anaendelea kuwasaidia. Lakini kwangu mimi ni mchezaji wa kawaida ambaye tuna misimu tangu ameanza mpaka sasa hivi ameshindwa kuwa msaada kwenye timu yake. Wewe ni shahidi pia, kwani amewasaidia nini Simba mpaka sasa hivi?
Mimi sio shahidi.
Ufuatilie mpira?
Anafuatilia mpira na mimi sio shahidi.
Kasako Media ni moja kati ya media bora ambayo imekuwa ikifanya huduma zake za kimichezo na ikifuatilia taarifa mbalimbali. Kasako Media, ripoti ya michuano ya NBC iliyomalizika wanayo kwamba Elie Mpanzu ameanza kwenye michuano ile na hakuisaidia timu yake yoyote kupata kitu chochote.
Kwa ni mgeni mimi hapa.
Wewe utakuwa mgeni. Kwa hiyo Asante sana.
Shukrani sana kapteni.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.